Niko katika eneo la Kipkeremwo katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki, ambapo wakaazi na wenyeji wa eneo hili wanailaumu serikali kuu na pia serikali ya kaunti ya Kericho kwa kile wanasema daraja hili lililosombwa na maji miaka 3 iliyopita bado halijatengenezwa.
Sasa watoto hapana fuka. Sisi wote hapana vuka ng'ambo. Watoto wa shule sasa wanakaa kwa nyumbani. Sauri ya daraja. Tunaomba msaada, mtusaidie.
Hii daraja imebebwa 3 years ago. Watoto hawaendi shule, watoto wanaumia. Saa zingine hata mtu umeenda kazi yako, lakini inabidi urudi ukuje uchukue watoto. Mvua ikinyesha kama saa hii tuko na hofu, watoto wanabebwa na maji hapa, vijana wanakaanga hapa ndio watoto watolewe. Na hapa tuko na waheshimiwa, tulichagua waheshimiwa na wakaenda wakiendanga. Sasa tunauliza mlienda wapi? Ama kura yetu haikufaa? Mtarudi kutuambia nini? Hapo sasa ndio tumelalamika, tukilalamika, tukiitana, tukiitana mpaka sisi wenyewe wanakijiji tumeamua wacha tuchange change tuone vile tutajisaidia hapa. Imetupia kazi mingi kabisa, watoto wanaumia. Mvua ikinyesha unashangaa utakaa kwa nyumba ama unakuja kukaa mtoni. Sasa tumeanza kujikinga hapa mtoni.
Hili daraja imewaisomba punda na ng'ombe wawili ambayo wamefikisha sijui tuliokota huko upande wa Pujenge. Sasa tunalilia kiongozi wetu Mheshimiwa Honorable Cherorot na Honorable David Maritim watuangalie vizuri kwa kuwa tuliwapigia kura. Wakati tulipiga kura ilikuwa mapema na asubuhi, na katika maendeleo tunaona kwamba tumeachiliwa, tuko nyuma ya maendeleo. So tumelia, tumebaki na miaka 2 years, only 2 years imebaki ndio tuende kwa election. Na tunalia tukiwa wakaji. Mumeona vile watoto wanaelekezwa na wazazi kutoka upande ule wakicha upande huu. So tumeumia ya kutosha.
I don't know now if our MP, how many people do you want this bridge to cost so that you can come and construct? Kindly, our area MP, Honorable Joseph Cherorot, work for the residents of Kipkelion East without partiality. Work especially work for the residents of Kipkeremwo. So that this bridge doesn't connect only people of Kipkeremwo. It connects people from Chepsir, Kapseger, and all parts of Chepseon ward. Kindly, our area MP, do something about this bridge.
Inafaa asubuhi watoto wakienda wanakuja na wazazi, hata sisi wengine kama yu tunaleta watoto tunawapandisha. Kuna mti iko huko, hii si daraja, kuna kamti iko huko inapandisha watoto kwenda ng'ambo ile, wenye wanasoma shule yenye inaitwa Tugunon Primary School huko. So hii daraja hapa ndo tunaomba kabisa, hii ndo hapa iko riski. Kwanza hii maji ikiwa mingi hata inapita hapa. Unaona hii daraja ilikuwa ya mawe, kuna hata poles ya stima ilikuwa imewekwa lakini ilibebwa hivyo. So ndio wala hata watoto wa shule huko wameshindwa mahali wanapitia, inabidi tuende tuwalete kutoka huko ng'ambo.
Sina usingizi. Usingizi sasa mimi napigisha hapa watoto, pindisha hapa kwenda juu, kwenda shule, ukirudi tena mimi nakaa hapa juu ningoje watoto tena. Hata kukua mvua mimi nasimama hapa kwa mvua mtoni ngoja watoto wetu. So shida sana, imekuwa shida sana. Watoto sasa kila siku nashika watoto huko, mwingine nakaa huko juu, mwingine anashika urudi na kwenda. Na simu yangu tena, simu yangu ameingia kwa mtoni. So naomba mheshimiwa akuje kusaidia sisi. Mimi naomba kabisa.
Na kwa sasa wenyeji hawa na pia wakaazi wa eneo hili wanalilia serikali wakiomba waweze kurekebisha daraja hili haswa kwa watoto wanaoelekea shule. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.